Tulinasa Raila Odinga. What? Ako upande yetu.
Wewe mjinga sana.
Hao wamenasa Riggy G.
Ai.
Gachagua, kwani pia we unaweza nasa?
Hapana. No, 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 no.
Siasa inakuwa namna hiyo, unanasa wawili, mmoja wenu ananaswa.
Hao watu wasiwadanganye.
Na mtumie tu hapa headache.
Raila amepotelea wapi? Hii ndio time anafaa kuwa akiongea.
Mwambie kama si mgonjwa aongee, Na kama haongei asahau.
Kwa saa hii hawezi ongea.
Wewe mjinga sana.
Yaani hata asikiki yako pande gani ya hii Kenya.
Ako upande yetu.
That is a miracle.
Anafanya nini kwa serikali?
Tulinasa Raila Odinga.
God forbid.
Sasa kumbe nyinyi ndio mnafanya asiongee.
Of course, of course.
Tunapeleka yeye AU akuwe chairman.
Ndio sababu aliposema anafanya kazi na kila mtu, Riggy G alikubali.
Ni kama pia hao wamenasa Riggy G.
This is ridiculous.
Hapo ni uongo. Riggy G hawezi naswa, yeye ndio huweka hizo mitego.
Nimeona lugha ya Riggy G akiongea ni kama hao pia wamemnasa.
Gachagua, kwani pia we unaweza naswa?
Ai.
Hata tumeshangaa juu inasemekana mnaongea lugha moja na upinzani.
Yes.
Hapana. Hapana, no, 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 no.
Kama tu hii maneno yenye Didmus anasema ni ukweli, walai umetuangusha.
Siasa inakuwa namna hiyo, unanasa wawili, mmoja wenu ananaswa.
Oh,
Sasa ni nani atatusaidia kuangusha hii finance bill kama hata baba alinaswa?
Ndugu yangu, acha kulia. Kama ni kulia, tunataka ulie damu ndio tujue ya kwamba hiyo kulia kwako ni kulia ya ukweli.
Hiyo inawezekana kweli? Huyu jamaa anatuambia nini?
Sijui kichwa yake ni mzuri.
No, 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 no.
Huyu hawezi kuwa na kichwa mzuri. Anyway, William, Wakenya wanalalamika sana kuhusu hii finance bill.
Hawa nitawakalia ngumu.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Ukifanya hivyo hata Hustler anaweza kosa usingizi juu ya maisha magumu.
Wacha akose usingizi.
Yaani Gachagua, tuseme hamuwezi convince mwenye alikuja na hii finance bill aidrop.
I wonder.
Tumejaribu, imekuwa ngumu.
Sasa tutafanya aje na vile gharama ya maisha imepanda juu?
Ile takuwa wacha ikue.
Hii debate ya kusema one man, one vote, one kilometer, one what, wacha niwaambie, wengi wetu Wakenya wengi wanaongea habari hiyo hawaelewi hata ni nini.
Hamuelewi aje na nyinyi ndio mliileta?
Hao watu wasiwadanganye.
Itakuwaje ni nyinyi ndio mmelete finance bill alafu mkuje kutuambia ati hata nyinyi hamuelewi hii finance bill ni nini?
Asichukue sisi kama ni watoto.
Kama sisi wenye hatukuileta tunajua hii ni ya kuongeza ushuru, we wacha kutupima bana.
Hiyo ni werevu ama ni ujinga? Ni werevu ama ni ujinga?
Hiyo finance bill mnaongea ati mtaongeza tax.
Hiyo sisi kama Wakenya lazima tutaikataa.
Wasiwadanganye na msidanganye finance bill chini.
Sema kimeumana.
Kusema tu ukweli, wewe unaona nani kati ya hao wanaweza angusha hii bill?
Hawa mnaona hawa. Hawa. Hawa.
Mimi walai kusema tu ukweli hata nimechoka. Sijui mbona watu wanasisitiza kuendelea kusikiza hii maneno ya finance bill.
That's a very useless conversation.
Na hiyo tutaanza kuongea.
Sisi tunataka kama ni kuongea, muende mjadiliane venye mtaangusha hii finance bill. Juu hata naona ni kama wabunge wengine hawaielewi.
Ile sarakasi walilete pale bunge, amefanya mzuri kufungua chapter tuanze kuongea.
Sisi unajua tunakuaminia. Fika huko kuwa mkali. Hakikisha unatetea mambo inasaidia mwananchi.
Msimamo yangu nakuanga kali. Nikiamua ni hii, ni hii.